Waswahili husema siku zote kabla ya mvua kunyesha huanza kuonekana kwa mawingu yakiashiria dalili ya mvua kutaka kunyesha. Lakini wakaenda mbali zaidi na kusema panapofuka moshi ndipo moto huwaka. Misemo hii imejidhihirisha katika kijiji cha Makuro mkoani Singida mara baada ya kufukuta sakata la kufukuliwa miili mitatu katika nyumba ya mganga wa kienyeji. Wakazi wa kijiji cha Makuro wanasimulia dalili alizozionyesha mganga huyo katika kijiji chao mpaka kupelekea kuibuka kwa mazito hayo ya kufukuliwa miili.
Yule mganga hakuwa mganga halisi, alianza na mambo ya kutupatupa visenti visenti kwenye barabara, kuchukua nyayo za watoto, nyayo za kina mama na nyayo za kina baba. Vile vile aliendelea kukusanya vinyesi vya ng'ombe, alianza kuchukua na vitambaa sasa vitambara haya ya chakavu ya nguo, anapoyachukua kumbe anaenda kufanya kama zindiko.
Huyu kakaangu aliyekuwa anakaa na mganga, ninavyosikiaga anakaaga na mganga, alinichukulia chupi ya ndani. Tulifanya kesi mpaka mahakamani na kakaangu ni Awazi Ramadhani. Tukamuita kifamilia, kwa nini unafanya hivi? Mbona tunasikia unakaa na mganga? Tukamuelezea akakataa, mpaka tukaenda mahakamani, akaenda kuitoa kule. Ndio tukamwambia hivi, acha hii tabia, kama unatumwa na waganga unadanganywa vibaya. Tukakaa familia nzima, akakataa, akaanza kutunyamazia na tukakataa kwenda kwake.
Akaniambia tutamfukuza bwana. Kumbe hamfukuzi mtu bwana. Akakaa tena akakaa. Tukamuita kijamii, tumuelekeze ili amfukuze mtu. Tukamuelekeza akasema sawa. Lakini wapi? Sasa huyu mtu tulimshindwa, tukamwacha. Ndio maana akaondoka pale akajenga wapi? Akaondoka kwenda Makuro tena. Ugonjwa bado uko hapo hapo. Sasa ushauri niliompa ndugu yangu ulimshindwa.
Kwenye tukio la kwanza la mama mmoja wa kata yangu ya Makuro kupoteza nguo ya ndani, alimkamata huyu mganga na mpaka walienda polisi. Tukio la pili, ndugu yake alipoteza ng'ombe. Ng'ombe ile aliliwa, ndugu yake na mwenyeji wa mganga Awazi alipoteza ng'ombe, anaitwa Yusufu. Ili tukio liliripotiwa, lakini walienda wakafanya sachi, akakamatwa huyu mganga, akakamatwa yule mganga na zile ng'ombe na zile nyama pamoja na kichwa. Lakini tukafikiri labda mambo yameisha. Lakini tarehe 8 mtu wa kata yangu alipotea, anaitwa Bwana Samwaja. Sasa bahati nzuri yule wa ushirika wa mganga ambaye anaitwa Hango, naye alikuwa ni mkazi wa kijiji chetu cha Makuro. Yule mshirika, baada ya miyowe ushirikiano mkubwa, sisi tulikaa vikao mbalimbali, walau yule kijana alitupa mwanga. Alipotupa mwanga tukampeleka kituo cha polisi Mtinko. Tulipompeleka kituo cha polisi Mtinko, baadaye akafikishwa kwa ofisi ya OCCID. Mwisho wa siku ndio mambo haya yakatokea.
Ni lini aliingia mkoani Singida? Na je, wananchi hao wanamfahamu vipi? Lakini vipi alikuwa akiishi na jamii hiyo?
Huyu mganga, kwa taarifa za viongozi wa maeneo hayo, aliingia mwanzoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka jana katika kitongoji cha Mvae, kijiji cha Migugu ambaye ni kata ya Mudida. Lakini katikati hapa kwenye mwezi wa 7 nilipokea malalamiko kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji kwamba huyu mtu ameanza kujenga kwenye kijiji chetu cha Makuro ambacho ndio kata yangu ya Makuro sasa. Na mimi nilichokifanya nilimuuliza mwenyekiti wangu wa kijiji. Mwenyekiti wangu wa kijiji alisema hajui jambo hilo, lakini mwenyekiti wangu wa chama nilimwambia hebu muiteni kwenye kamati ya siasa kama hili jambo analijua. Lakini baadaye huyu mwenyekiti alikiri jambo hili kwamba analijua, yeye ndiye aliyemkaribisha. Ile eneo alilojenga mganga kwenye eneo langu aliuziwa na bwana mmoja anaitwa Njoka ambaye ni mtoto wake ameoa kwa huyu mganga. Anaitwa Njoka Ilanda. Kijana wake ndio mkwe wa mwenyeji wetu, mwenyeji wa mganga sasa. Kwa hiyo ina maana ikawa ni kama mganga na yule kijana aliyemuuzia, baba aliyemuuzia hiyo eneo ni watu walio nyumba moja, na watu walikuwa wanakaa pale kwa mganga. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kampuni, vijana wake wa kazi. Bwana Hango aliyetusaidia hizi, Bwana Hango ambaye ni mtuhumiwa, kabla ya huyu mganga kumuoa huyu mke, ndio alikuwa mke wa Mhango. Walipoanza ushirika wakaenda kule maeneo ya Kondoa, Yule Hango, yule mwanamke akanyang'anywa na huyu mganga. Kwa hiyo yule mtoto ambaye Hango alizaa na huyu mwanamke ndio aliyefukiwa kule maeneo ya Mbanguma kule. Yule mke ambaye anaishi naye sasa hivi ndio mama ni mjamzito sasa. Kama nilivyokuambia, yani mahusiano haya hayana miezi mingi, ni kama miezi 7-8 hivi. Yani sisi kumtambua kabisa kwamba huyu mtu vitimbi vyake kwanza kuripotiwa, ingawa hajulikani familia yoyote, kwa wanakijiji hapa hajulikani, na ukienda pale kwenye maeneo ya tukio huwezi kuona kwamba watu wanaingia pale. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kisiri, ndio haya mambo mengine yanatokea.
Mimi yule simtambui na simfahamu. Mimi sijamuona na sijui shughuli anayoifanya. Ndio tukaja tukasikia juzi anafanya mauaji.
Hata mganga mwenyewe kufika kwangu simfahamu. Ha? Kaka yangu alikuwa anafikaga kwangu, leo hafiki. Mke wake hafiki kwangu. Sasa hayo maendeleo gani hayo? Si hakuna. Nashangaa ndio matunda yake yaliyofanywa na huyu mganga huyu ndio alisababisha mpaka sasa hivi hawana ushirikiano wowote. Hata na sisi hatuna ushirikiano wowote na huyo jamaa. Sijawahi kwenda. Nilijaribu kupitia pale siku moja, kumbe wameweka mitego, nilivunjika mkono nikakaa miezi 5. Sasa pale nitapata furaha kama ya kwenda pale.
Shughuli nyingine ya uganga mimi sielewi, kwa sababu hata yule mganga mimi simjui. Yule simjui, ila nasikiaga tu yuko na yuko kweli, ila kwa sura mimi sijamuona. Uganga utiba mimi wala sielewi, ilikuwa ni kama jambazi tu. Maana kama ni mganga, mimi mwenyewe mgonjwa ningeenda na angenitibu, lakini uganga wake ulikuwa kijambazi jambazi yule.
Miili mitatu imefukuliwa, mmoja katika nyumba mpya aliyokuwa akiijenga mganga huyo na miwili katika nyumba ya mwenyeji wake aliyempokea. Jamii imeumizwa mno kuwapoteza ndugu zao. Wananchi hawa wanasimulia namna maisha ya mganga huyo yalivyowagusa, kuwaumiza na kuacha alama na funzo mioyoni juu ya baadhi ya wageni tunawapokea bila ya kuwa na tahadhari nao.
Kata yangu imempoteza Bwana Gideon, imempoteza Selemani Huseni, imempoteza na huyo Samwaja Sifaeli Sungi. Mwenyekiti wangu wa kijiji ametoroka baada ya tukio hili, kwa sababu kama nilivyosema kwamba utaratibu wa kuwapokea wageni alikuwa anaujua, na vitimbi vya mganga vimeanza tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini jambo hili la kumpokea mganga na kumpa eneo la kujenga amelifanya mwezi wa 7 juzi, ambaye sasa tarehe 8 mwezi wa 8 kijiji cha Makuro kikaonekana kina mtu amefukiwa kwenye nyumba ya mganga aliyokuwa anajenga makazi mapya. Mwenyekiti wa kitongoji cha hapa amekaimu, na mwenyekiti wa kitongoji cha hapa aliyechaguliwa kabisa na yeye aliondoka kwenye kijiji, kwenye kitongoji wakakaimisha mtu mwingine.
Kuna siku tukio lilijitokeza la ng'ombe wa kijana mmoja anaitwa Wawa. Yule ng'ombe alipotea wakati wa mchana. Kumbe yule mganga na shemeji zake walifanya njama za kumchinja yule ng'ombe. Ilipogundulika kwamba walimchinja yule ng'ombe, tuligundua kichwa kimetupiwa kwenye shimo refu. Lile shimo lilikuwa na majitu mengi ndani, madawa kwenye machupa, matambara, alafu na mifupa ya vichwa vya mbuzi ilikuwa vimetupiwa pale. Alipokuja askari kata, tulienda kufanya search pale kwenye ile nyumba ya Bwana Wawa Mpanda. Tulipo search pale, tulikuta nyama za ng'ombe zimetupiwa kwenye shimo la choo.